Aha. Awali ya yote nimekuja mara moja kuona hii ajali ya moto iliyotokea. Inasikitisha, lakini tunamshukuru Mungu kwamba hakukuwa na madhara kwa binadamu. Askari 14 kwa maana familia 13 wamepata madhira haya, wamepata athari hizi, kwa maana kwamba mali yao almost yote imeharibika. Kwa hiyo kimsingi baada ya kupata hii taarifa usiku ule, nilimwambia Mheshimiwa Rais ambaye ndiye amiri jeshi mkuu hili swala. Kwa hiyo amenielekeza kuja mara moja kuangalia eneo la tukio, na ametoa jumla ya shilingi milioni 260. Leo hii asubuhi zimeshaingia kwenye akaunti ya polisi milioni 260 kwa ajili ya kuhakikisha hili jengo linajengwa haraka sana. Na ameelekeza kwamba likamilike kwa muda wa mwezi mmoja, lazima likamilike, na hiyo tutaifanya kwa mara moja. Tutashirikiana na wenzangu kuona kwamba tunajenga haraka sana ili hii nyumba iweze kukamilika, jengo hili liweze kukamilika. Lakini pia kwenye ofisi yangu kila familia tutawapa milioni moja moja kwa ajili ya kujikimu kwa siku mbili tatu wakati wana stabilize. Lakini na sisi tumeongeza milioni 40 kutoka ndani ya jeshi la polisi kwa ajili ya ujenzi, kwa maana kwamba sasa itakuwa milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa hili jengo. Kwa hiyo kimsingi waandishi wa habari tumelipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu unajua hawa ndio wanasimamia ulinzi na usalama wa maeneo yetu. Kwa hiyo familia inapokuwa haiko vizuri, unapokuwa huna mahali pa kukaa, huwezi kutekeleza wajibu wako vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana nimeona nije tushirikiane na wenzetu tupange mpango mkakati vizuri, nani atasimamia huu ujenzi, hiyo fedha iliyotolewa itumike vizuri, ili kwa ndani ya muda mfupi askari wetu waweze kupata mahali pa kukaa. Lakini kubwa zaidi, nilikuwa naangalia kwenye mitandao, hii ni ajali kama ajali zingine. Unajua watu wengine ambao sio raia wema akiona tukio hilo limetokea, wengine kwenye mitandao wanashabikia. Mimi niwape tu pole kwa sababu hawa ndio walinzi wa amani. Na swala la ajali linaweza kutokea kwa mtu yoyote, lakini funzo tulilopata katika hili, kwa sababu uchunguzi wa awali umebaini kwamba inawezekana ilikuwa ni hitilafu ya umeme, kwamba hii changamoto iwe ni fursa kwamba tuangalie sana wao mafundi wetu wanaotuingizia umeme, tutafute mafundi ambao ni more professional, mafundi ambao wana ujuzi wa kutosha, mafundi ambao wana certificate, wana vyeti halisi, ili waweze kutufanyia wiring ya nyumba zetu. Kwa hiyo kimsingi, ndugu waandishi wa habari, ni hiyo, na mtaona kuanzia kesho tutaanza kupambana kujenga hili jengo ili askari wetu waweze kupata mahali pa kukaa. Lakini pia Mheshimiwa Rais amezungumzia na wenzetu wa mawakala wa majengo TBA, wametoa jengo kwa ajili ya kuaccommodate hizo familia. Nataka nikitoka hapa nende niliangalie hilo jengo ili watoke kule welfare wanapokaa kwenye ile bwana refu wapate mahali pa kujistiri. Kwa hiyo na mwisho tu niwaombe wana Arusha, raia mwema ambaye ana chochote cha kuweza kusupport jeshi lake, kusupport hao askari wetu, basi sisi mlango uko wazi kwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha atapokea pale na kuhakikisha kwamba hicho kinachotolewa kitafikia walengo. Asanteni sana.
Asante. Asante.